Ziara yetu inatuelekeza katika kaunti ya Machakos ambayo ilipokea shilingi bilioni 5.4 katika mwaka 2013 na 2014. Ilianza kwa uzinduzi wa magari 120 ya kupiga doria katika kaunti hiyo pamoja na kamera za CCTV ili kuimarisha usalama. Kilichofuatia ni ujenzi wa eneo la mapumziko almaarufu Machakos People Park. Gavana wa Machakos Alfred Mutua pia amezindua ambulensi 70 za kutumika katika kila wadi pamoja na ukarabati wa barabara.
Ukianguka ama ukifanya accident, gari inaitwa inakuja haraka haraka.
Hata hivyo, kaunti ya Machakos imeweza kupata changamoto kadhaa.
Kile tungependa sana ni maji. Maji sehemu za Ukambani iko shida, hata hapa kwetu iko shida.
Tumeshaona lami na maendeleo ya ngali tu yatakuja, na tutatakia maendeleo ya kwenda mbele mbele, si turudi nyuma.
Serikali ya kaunti ya Nairobi pia imetia bidii katika kutekeleza wajibu wake, hii ikiwa ni pamoja na kununua magari ya kubebea takataka, kwani suala la taka limekuwa kero kubwa kwa wakazi. Changamoto kadhaa.
Me, I haven't felt it because I'm jobless corner. I thought they will come with job opportunities, but wanatu promise, so we are still waiting.
Kaunti ya Isiolo ambayo imekuwepo miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yamebaguliwa kwa muda sasa, inashuhudia mabadiliko kabambe haswa katika sekta ya ukulima. Ingawa hali ya barabara si njema. Viongozi wa kaunti wakielezea changamoto ambazo wamekumbana nazo na matarajio yao kutoka kwa serikali kuu.
The issue of funding, I think it's good to emphasize, it has to be streamlined. The issue of offices, the government will have to give support because we want to put an office block where they allow 700 million. If we put all our money there, people will say now these guys were just wasting money. We want land demarcation is a major issue here.
Huku Wakenya wakisubiri bajeti itakayosomwa siku ya Alhamisi, matarajio yao ni kwamba bilioni 221 zitakazotengewa kaunti zitaweza kushughulikia masuala ambayo chini ya mwaka mmoja uliopita hazikuweza kutekelezwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.